Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Bila ya kupoteza muda, nianze kwa kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Sio kila kifo cha tokana na Mungu. Kwa nini naongea haya? Naongea haya ni kwa sababu ya yale yanayoendelea ama kile kinachoendelea katika utawala huu tulionao sasa, kwa namna mambo yanavyokwenda kwenda, yanavyoendaenda, malipo ni hapa hapa kwa dunia, kwa sababu kila mtu atakalolipanda lazima atalivuna. Kwa sababu hiyo ulichokipanda lazima utavuna. Usitegemee kupanda hiki kuvuna tofauti na ulichopanda. Pamoja na kwamba katika utawala huu, pamoja na kwamba mambo yanavyokwenda kwenda, watu wanaumia, watu wanateseka, watu wanalalamika hapa na pale, lakini hakuna kinachoendelea. Ni kana kwamba watawala waliopo ama mtawala aliyopo kajizima data, ili hali anajua watu namna mambo yanavyokwenda kwenda. Ukweli ni kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Hata kama ukipambana kuwaumiza watu, ukipambana kuwaumiza, kuwahangaisha, kuwatesa, kuwanyanyasa, lakini bado yote katika yote malipo ni hapa hapa duniani, na sio kila kifo chatokana na Mungu. Tunaona vya hapa na pale, lakini kwa watu wa Mungu tunajua hapana, sio kila kifo chatokana na Mungu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba ujanja katika dunia hii ni kutenda mema, ni kuishi pasipo kuumiza watu, pasipo kunyanyasa watu, pasipo kutesa watu, pasipo kuonea watu. Huo ndio ujanja. Wala ujanja sio kujilimbikizia mali na kujiona ndio mjanja. Hapana, hapana, hapana. Walikuwepo watu kama wewe, walifanya kama hayo unayoyafanya, lakini mwisho yote katika yote walikuja kutokezea mahala ambapo walijuta. Lakini nisisitize hili kwa utawala huu tulio nao, shughulika kutatua ama kusikiliza changamoto za watu kama alivyokuwa akifanya mtangulizi aliyetangulia. Alipambana hapa na pale kutatua changamoto za watu katika mikoa ya karibu yote, vijiji karibu vyote, lakini bado mambo yalikwenda, mambo yalisonga. Haya, nimalize kwa kusema malipo ni hapa hapa duniani. Sio kila jambo utakalolipanda utategemea kuvuna tofauti na ulichokipanda. Utapanda hiki utavuna ulichokipanda. Hauwezi ukapanda mahindi ukategemea uvune maharagwe. Hapana, ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Na ieleweke ya kwamba hauwezi ukawa na raha pindi uumizapo watu, pindi uoneapo watu, pindi unyanyasapo watu, hauwezi ukawa na raha.
Hata kama utakuwa nayo, lakini kiuhalisia itakuwa sio ile raha ya kweli. Itakuwa tu ni ile ambayo inatokana na vifedha fulani, vipesa fulani, ama cheo fulani, lakini kiuhalisia sio ile raha ya kweli. Niishie hapa. Asante kwa kunisikiliza. Nikutakie baraka za Mungu tele. Amen.